Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sema Tu Ukweli, na leo tupo na ndugu yetu anaitwa Kane. Ana elimu kubwa sana ambayo anatakiwa atupatie sisi watazamaji tuweze kujifunza. Tumsikilize ana lipi ambalo atatufundisha kwa siku ya leo. Karibu sana Mr. K. Karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Tu Ukweli. Nahisi una mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Tufahamishe ndugu yangu, kwa sababu tunakutegemea sana wewe uweze kutupa darasa ambalo litakuja kuwa funzo kwa vijana wa sasa hivi na hata wa baadaye pia.
Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Asante.
Karibu sana kijana. Sijui nikuite kijana, sijui nikuite bro, ila anyway, unajua unaweza ukawa na marafiki kama vivuli wakawa wakusaidii kabisa katika kuyafikia malengo yako. Hapana, kwani unamaanisha nini? Subiri kidogo. Na pia marafiki ulionao leo ndio maadui wako wa baadaye, kwa sababu popote pale palipo na chuki ujue wema ulitangulia. Sijui kama umenielewa. Nimekuwa nikijiuliza jinsi ya kubadilisha hiyo hali. Kuwa na marafiki sio vibaya, waweke watu kwenye mizani, uwapime ni marafiki gani wanaokupushi wewe kufikia malengo yako. Sasa naanza kukuelewa Mr. K. Kuwa na marafiki wanaofaa ni sawa na kufunga booster kwenye injini ya mafanikio yako. Is that clear? Hivi vitu ndio tulikuwa tunataka kuvisikia kutoka kwako Mr. K. Sahihi kabisa. Ni muhimu sana kuwa na hivi vitu kwa maendeleo ya jamii zetu. Wow. Well done.